Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza, nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Na Mungu amenipa neema nikufundishe kwa jina la Yesu. Leo tuna topic inasema hivi kwamba umenyanyaswa na mpenzi wako na mwanandoa wako na maisha hayafai kabisa, inawezekana ni mchumba. Ruhusu haya mambo 7 tu, atabadilika chapu na maisha yako yatashangaza na utapendwa kupitiliza. Safari ya maisha ya wanadamu wanateseka, lakini isingebidi wateseke. Sasa unapojua siri hii ninayokufundisha, usije ukaipuuza rafiki yangu. Wengi waliopuuza leo wanajuta kuzaliwa. Na wewe ukipuuza maneno haya, na kupa uhakika utakuja kuyatafuta na kumeisha kuchwa. Kitu cha kwanza, ili usinyanyaswe na mpenzi, mchumba, mwanandoa, mtangulize Mungu na uwepo wa Mungu kwako uwe ni namba 1. Maandiko yanasema moyo huwa mdanganyifu siku zote, unakudanganya, unakuvutavuta ili ukupeleke kwenye majanga, kwa sababu mwanadamu yule unayelilia, ipo siku atakuwa matopeni, atageuka takataka, atachomwa moto, au mwingine atazikwa na kuoza. Sasa fikra zako zitoke kwa kitu kinachoharibika, ziingie kwa kitu kisichoharibika na cha milele, ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa na uwepo wa Mungu ndani yako, unarejea kwenye neno lake linalosema hivi kwamba hakika Mungu anasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini pia Ayubu 22:21 anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia rafiki yangu. Kama kuzini umezini sana, lakini faida gani umepata? Kama kuishi maisha ya ovyo, ya kutamani na kuhangaika kwa ajili ya mwanadamu ambaye hahitaji upendo. Umependa lakini hakuna chochote, hakujali ya kuthamini, umetoa kila kitu, lakini amekuona ni takataka na matope ya hapa duniani. Usikubali, na wakati Mungu yupo wa kukufariji. Lakini cha pili ni upendo kwa nafsi yako kwanza. Maandiko yanatuambiaje? Tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, fahamu zetu zote na nguvu zetu zote. Lakini majirani na ndugu tuwapende kama nafsi zetu. Kwa hiyo kitu kukipenda kama sio nafsi yako, lakini ni kama, ina maana kinafanania jinsi wewe unavyojipenda kwanza. Kwa sababu usipokuwa unajipenda ukampenda mtu mwingine, ina maana yule mtu amekuwa Mungu wako. Chochote kile kisivuke mipaka kwenye maisha yako. Ukiona umempenda mtu, ni mwanandoa wako, ni mchumba wako, ni mume wako, ni mke wako, unaanza kuumia kwa sababu yake. Unaanza kuwa na pressure anapotoka. Unaanza kuhangaikia ili akupende. Unaanza kufanya vitu ambavyo muda mwingine vinamchukiza Mungu ili upendwe. Ndugu, umeingia sehemu isiyofaa. Badilika rafiki yangu, utakuja kujuta mpaka dunia inafumba macho. Lakini kitu cha tatu, ona kila kitu duniani ni ubatili na ni kitu kinachopita. Mapenzi yanapita, zinaa inapita, mahaba yanapita, ndoa zote zitapita. Mwisho wa mwisho, kila mwanadamu atahukumiwa aidha kwa ajili ya uzima wa milele, atafufuliwa aidha kwa ajili ya uzima wa milele au mwingine kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo angalia matendo ya maisha yako. Umekuwa ni mtu usiyefaa, jua unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Leo anza kujua safari yako usipotafuta kutembea katika njia inayompendeza Mungu. Yote ya duniani ni ubatili, mapenzi ni ubatili. Tangu ufanye mapenzi mpaka leo hujawahi kupata faida yoyote. Hakuna chochote cha maana utakijenga ndani ya mwili wako. Mwili wako kadi unavyozidi kufanya mapenzi ndivyo unazidi kuchoka. Kadi unavyozidi kujiachia bwa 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 ndivyo unazidi kupukutika pu pu pu. Safari yako ya maisha, badilika rafiki yangu. Lakini kitu cha nne, ongeza thamani ya maisha yako. Jijali, jipende. Kujithamini sio kufanya kuishi na mtu ambaye hakuthamini. Anza kula vizuri, kulala vizuri, kuoga vizuri, kuenjoy maisha rafiki yangu. Soma Biblia.
Mfuatilie Mungu, nenda uombe, fanya mambo mazuri hapa duniani, tenda haki, saidia yatima wajane, saidia watu wasiojiweza, badala ya kuanza kuwekeza kwenye kitu ambacho hakina faida yoyote kwenye ulimwengu wa mwili wala wa roho. Ukiwa unahonga, ina maana unatengeneza mikosi na hasara kwenye maisha yako. Lakini unapomsaidia mzazi wako, unaposaidia ndugu yako, unaposaidia mhitaji, maskini, yatima na wajane, unapojitoa ukatoa vile vitu ambavyo ungepambania kumpa mpenzi ambaye hana maana yoyote duniani, ukampa mtu wa maana ambaye ni wa Mungu, na kupa uhakika utapata thawabu na maisha yako yatang'ara kama dhahabu hapa duniani. Maana kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 12 anakuambia, na wale wanaoongoza watu kutenda haki siku zote watang'ara kama nyota milele na milele. Lakini kitu cha tano, fukuzia ndoto yako. Hukuja hapa duniani kufanya mapenzi. Mapenzi ni subsidiary. Kumbuka Mungu alimuumba Adam na Hawa kwa ajili ya kuja kutawala, kumiliki, kuzalisha, kufanya mambo makubwa. Hakuwaita kwa ajili ya mapenzi. Ndio maana baadaye walipoasi ndo akawaruhusu waende kuoana baada ya kujiona wako uchi, baada ya kula tunda la uzima wa mema na mabaya. Maisha na safari, tujue zinaa ni matokeo ya laana, mikosi. Watu tusingeoana, watu tusingefanya zinaa, tusingezaa watoto kama isingetokana na laana. Ndio maana wengi leo wapo tayari kujiua. Ndio maana wanawake wakaraniwa kwamba tamaa yenu itakuwa kwa mume wenu, lakini pia utatawaliwa. Ndio maana asilimia kubwa sana wanaoteseka kwenye mapenzi ni wanawake kuliko hata wanaume. Kwa hiyo usipobadilika ukajua siri hii, ukaanza kumpenda Mungu na kubadilisha system ya maisha yako, utakuwa ni mhanga mkubwa wa kulia. Acha kulia rafiki yangu. Yeyote aliyekuacha amekuachia uhuru. Yeyote aliyekukataa as long as hujamkataa amejikataa. Kila anayeviringisha jiwe linamponda mwenyewe, na kila anayechimba shimo anatumbukia mwenyewe. Lakini na wewe kama ulifanya zinaa na mambo yasiyompendeza Mungu yakakutokea hayo, jua umevuna ulichokipanda. Anza kuwa mwaminifu kwenye mwili wako, anza kuwa mwaminifu kwa Mungu, anza kutembea katika njia inayompendeza Mungu, na hapo ndipo utakuwa salama. Tofauti na hapo, majanga yatakuandama kila utakapokwenda. Utatoka kwa huyu utaenda kwa huyu, majanga. Usipomheshimu Mungu kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kwenye hatima yako hapa duniani, usitarajie kupata mema yoyote hapa duniani. Kumbuka Yohana 10:10 inasema, Shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo alikuja kukupa uzima kisha uwe nao tele. Lakini cha saba na cha mwisho, lazima umshukuru Mungu na umtegemee yeye peke yake. Mamilioni ya watu wanategemea fedha zao, mapenzi yao, wachumba wao, ndoa zao ili wapate furaha, wapate amani. Lakini hapa duniani mtoto usimtegemee kama chanzo cha furaha. Ndugu yako usimtegemee hata kama anakupa fedha, maana siku akiacha kukupa utaanza kuumia. Mpenzi usimtegemee, maana siku akibadilika utaanza kuona ni kama amekuwa shetani. Mawazo ya mwanadamu yatakuwa ni ubatili pale anapomtegemea mwanadamu, maana maandiko yanasema kumtegemea mwanadamu kunaleta mitego, lakini amelaaniwa yule anayemtegemea mwanadamu akamfanya kama kinga yake na Mungu wake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Leo badilisha maisha yako rafiki yangu. Una muda mchache hapa duniani. Kumbuka hujui siku wala saa. Ukiwa umekufa katika dhambi zako utaenda jehanamu ya moto, lakini ukiwa umebadilika na kutenda yaliyo mema na kumpokea Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yako salama. Ninawapenda sana popote pale ulipo na unaponisikiliza. Safari ya maisha ya mwanadamu asiyejua anakoelekea aweza akafika. Safari ya maisha ya mwanadamu akiwa njia panda, amefumba macho, atapotea, hatoweza kujua aelekee wapi. Safari ya maisha ya mwanadamu akipanda gari linaloenda sehemu nyingine asikoenda, hawezi akafika anakokwenda, atapoteza muda. Safari ya maisha ya mwanadamu akipanda gari linalorudi reverse, hatofika. Na safari ya maisha ya mwanadamu ambaye siku zote yuko porini na yuko peku, miiba itamchoma. Tafuta kitu sahihi kwa muda sahihi kwa kumtanguliza Mungu, na Mungu atakufunulia na utatembea katika ushindi, amani na matokeo makubwa hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Kumbuka unaweza kuungana na sisi ukaabudu na sisi. Tupo Dar es Salaam, Korogwe, Kimara. Maisha ya wanadamu wengi, mafunzo yanatolewa bure pale. Watu wengi wanafunguliwa, watu wengi wanafundishwa, watu wengi wanainuliwa, watu wengi wanapata matokeo. Na wewe je, una uchumba usiofaa?
Una ndoa isiyofaa, maisha yako hayafai, umeishi maisha yasiyofaa kabisa hapa duniani. Unahitaji kumwona Mungu na kubadili historia ya maisha yako. Kumbuka tupo Kimara Korogwe, Dar es Salaam, Tanzania. Namba hii ni ya mawasiliano. Huduma ni bure kabisa. Utafunguliwa, utapata ndoa kirahisi, utapata mchumba kirahisi, utafanya mambo makubwa kirahisi, na nyota ya maisha yako ni lazima ing'are, na utampenda Mungu na Mungu atakuwa ni nuru ya maisha yako. Nawapenda mno. I love you. God bless you. Thank you for watching.